Najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Leo nataka tuwavunje, tuwapasue. Aliyekuja kwa jina lako nataka tumwangamize. Aliyekuja kwa jina lako avunjike vipande vipande. Wachawi wote wakuu wavunjike kwa damu ya mwanakondoo, maana maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Leo tunaangamiza sasa, leo tunavunja sasa. Anza kujitakasa, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu. Naomba msamaha kwa wale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa karibu kila kitu kwenye Torati, utakaso kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Naomba msamaha, alafu naombea pia watoto wako msamaha, unawatakasa. Kama una biashara pia unaitakasa. Sema natakasa mtoto wangu kwa damu ya mwanakondoo, natakasa mchumba wangu kwa damu ya mwanakondoo, natakasa familia yake kwa damu ya mwanakondoo, nawatakasa, naomba msamaha kwa ajili yake kwa damu ya mwanakondoo, naomba msamaha kwa damu ya Yesu, naomba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba msamaha ukijitakasa, unaomba msamaha, alafu unaanza kusema mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, mimi ni jasusi la mbinguni, imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, na ikamata anga kwa mikono ya chuma, na ikamata bahari kwa mikono ya chuma, na ikamata nchi, maana mimi ni mtawala halisi katika jina la Yesu Kristo. Anza sasa, anza sasa kwa damu ya mwanakondoo, anza kwa damu ya Yesu, anza kwa damu ya mwanakondoo. Ukiomba msamaha katika jina la Yesu Kristo, omba msamaha, omba msamaha, omba, omba Mungu akusamehe, omba msamaha kwa damu ya mwanakondoo. Ukiomba msamaha, ombi yako yanaenda kama uvumba uliokubalika. Anza kuomba msamaha sasa, sema naomba msamaha, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, namtakasa mtoto wangu, natakasa chochote ambacho kinanihusu mimi kwa damu ya mwanakondoo, nakitakasa kwa damu ya Yesu, nakitakasa kwa damu ya mwanakondoo, namtakasa mke wangu na familia yake kwa damu ya mwanakondoo. Alafu ukimaliza unasema navaa mamlaka, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, naikamata anga katika jina la Yesu Kristo, naikamata bahari kwa mikono ya chuma, naikamata nchi na mashimo yake kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Unaanza kukamata sasa, unaanza kukamata kwa damu ya mwanakondoo. Ukianza kukamata, tunataka tuvunje kwanza madhabahu zote, tuvunje kila madhabahu ambayo imesimama kwa ajili yako, tunazipasua. Madhabahu ndio airport yao, madhabahu ndio foundation yao, tunavunja, tunaangamiza, tunaziponda ponda kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Kama hujui ni madhabahu gani, sema kila madhabahu iliyotengenezwa kwa ajili yangu nazikamata kwenye anga, nazikamata kwenye nchi, nazikamata kwenye mapori, nazivunja, nazipasua vipande vipande. Madhabahu za wachawi vunjika vipande, madhabahu za magonjwa pasuka vipande vipande, madhabahu za kunizuia vunjika kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja madhabahu sasa, anza kufyeka madhabahu, anza kuziponda ponda kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ni chombo kipya kikali chenye meno, utavunja vunja madhabahu, zitakuwa kama makapi kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, usimfunge ng'ombe mdomo anaposaga nafaka. Leo utazitafuna ukizivunja, utazifyeka ukizitafuna kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja kila madhabahu, anza kupasua, anza kufyeka fyeka, anza kuponda ponda, zigeuze ziko kama mavumbi, zigeuze ziko kama makapi kwa damu ya mwanakondoo. Sema navunja, naharibu, naponda kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba sasa, anza kuvunja kila madhabahu, anza kufyeka. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni mtu kwenye wakati wako, anza kufyeka, anza kuvunja kila madhabahu, anza kupasua vipande vipande, vunja vipande vipande kwa damu ya Yesu, anza kuharibu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja. Dakika moja tuvunje madhabahu, dakika moja tuendelee kuvunja, endelea kuvunja madhabahu kwa damu ya Yesu. Vunja, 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 vunja katika jina la Yesu. Sema navunja katika jina la Yesu Kristo, napasua katika jina la Yesu Kristo, naharibu katika jina la Yesu Kristo, navunja kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nao akamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, hata kupenda maisha yao hadi kufa. Na haribu na ponda, navunja kwa damu ya mwanakondoo. Kila madhabahu za wachawi wa ukoo nazivunja vunja, kila madhabahu za rafiki mganga nazipasua pasua, kila madhabahu za kishirikina nazifyekelea mbali. Madhabahu iliyomshika mtoto wangu vunjika vipande vipande, madhabahu iliyoshika mke wangu na familia yake nazivunja kwa damu ya mwanakondoo, pasuka vipande, nazisagasaga kwa damu ya mwanakondoo, nazishambulia madhabahu za wazee wa kale, vunjika vipande vipande, maana imeandikwa maombi ya mwenye haki yanafaa sana akiomba kwa bidii. Imeandikwa nampenda mpendaye, amwombaye kwa bidii hata aombaye kwa bidii kwa damu ya mwanakondoo. Mimi ni mwenye haki wa Bwana kwa damu ya mwanakondoo. Maombi yangu yanafaa sana kwenye ulimwengu wa roho. Navunja, nateketeza, naponda, nasaga, nazisomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana. Naachilia moto damu ya mwanakondoo. Anza kuachilia moto juu ya madhabahu. Teketeza, teketeza, vunja, haribu, ponda vipande vipande, pasua vipande vipande, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Maombi yako yanafaa sana ukiomba kwa bidii. Eliya alikuwa kama mtu kama wewe, naye akaomba kwa bidii. Anza kuomba sasa, anza kuvunja, vunja kila madhabahu, madhabahu za kufyeka, madhabahu za Za kichawi, pasua, pasua vipande vipande. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, namtakasa mke wangu na familia yake kwa damu ya mwanakondoo, natakasa watu hawa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale waliofanya kwa kujua na pasipo kujua. Imeandikwa Jehova, imeandikwa utatutakasa tutakuwa weupe kama theluji. Imeandikwa tukuje tusemezane na wewe, ijapokuwa dhambi zetu zimekuwa nyekundu kama damu, basi Baba utazifanya kuwa nyeupe kama theluji kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kama kuhani wa Bwana, navaa mamlaka kama mtu kwenye wakati wake, navaa mamlaka kama jasusi la mbinguni, na ikamata anga katika jina la Yesu Kristo, na ikamata nchi kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote yaliyotengenezwa kwa ajili ya watu hao nazikamata, madhabahu asiolewe, nazivunja, nazipasua vipande, nazikusanya kwenye anga, nazikusanya kwenye nchi, madhabahu zote za magonjwa na zikamata kwenye anga, na achia moto damu ya mwanakondoo. Imeandikwa nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao, na achia moto. Neno la Mungu ni moto ulao, neno la Mungu ni nyundo inayevunja miamba vipande vipande, na achilia moto, na achilia radi, vunjika vipande vipande. Ewe madhabahu ya magonjwa, pasuka vipande vipande. Ewe madhabahu ya kushindwa, vunjika vipande vipande. Ewe madhabahu ulioletwa kumshika mtu na kufyeka na kupasua ngome ya madhabahu, pasuka vipande, maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Enyi madhabahu mliotengenezwa na wazee wa kale na kufyeka, enyi madhabahu za wachawi pasuka, enyi madhabahu za wakuu wa anga vunjika, enyi madhabahu za wafalme wa giza pasuka vipande vipande. Na shambulia na zishambulia kwa moto. Imeandikwa teta na wanaoteta nami, imeandikwa pigana na wanaopigana nami, na pigana nao, na vunja kila madhabahu, na vaa chepeo la wokovu, na toa upanga rohoni, na wapondelea mbali, na vunja kila madhabahu za ukoo, na zifyeka kila madhabahu za wafalme wa giza, pasuka. Maana imeandikwa kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, wafalme waliotengeneza madhabahu na wafyeka, wakuu wa anga waliotengeneza madhabahu ya maangamizi, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, na vunja kafara zao na haribu madhabahu yao, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuvunja, endelea kuharibu, endelea kufyeka. Sema naachilia moto, naachilia radi, naachilia umeme, na kusanya madhabahu yote kwenye anga na yakusanya. Imeandikwa Gideoni akavunja madhabahu ya babake. Imeandikwa enda uvunje mahali pao pa kuabudia. Anza kufyeka madhabahu kama Gideoni. Sema nageuka na kuwa Gideoni wa leo, nageuka na kuwa shujaa kwa damu ya mwanakondoo, nageuka na kuwa Benaya mwana wa Yehoyada, nageuka na kuwa Gideoni, navunja kila madhabahu za ukoo, nazipasua madhabahu za kishirikina, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, na achilia radi, na achilia moto wa damu ya mwanakondoo, vunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasuka vipande. Nataka tuvunje kafara, alafu tuvunje mikataba yao, tuanze kuvunja kafara zao. Sema katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Kafara zote zilizotolewa za maangamizi juu ya maisha yangu nazivunja, kafara zote za kiganga na kila mikataba iliyotengenezwa na ipasua vipande vipande, mikataba iliyotengenezwa na wachawi, mikataba iliyotengenezwa na washirikina, mikataba iliyotengenezwa kwenye ulimwengu wa giza, nazipasua, nazifyeka kwa damu mwanakondoo. Anza kuvunja kila mikataba, sema naangusha kila mikataba, navunja kafara zao, madhabahu zao, dhabihu zao, nazifyekelea mbali, nazipasulia mbali vipande vipande, navunja kila covenant ya kishetani juu ya maisha yangu, napasua kila covenant iliyotengenezwa nisiolewe, napasua kila covenant iliyotengenezwa nisipate mchumba, napasua kila covenant iliyotengenezwa niwe fukara, napasua na ziangamiza na madhabahu zao na kafara zao, naziponda ponda kwa damu ya mwanakondoo. Na achilia moto, na achilia radi, na achilia upanga wa damu ya mwanakondoo, na achilia mawe. Neno la Mungu ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Achilia nyundo, achilia moto wa damu ya mwanakondoo, vunja vunja, haribu, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, vunja vipande vipande, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Amekujia kwa magonjwa, vunja hiyo mikataba. Amekujia kwa kushindwa, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishe milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kafara zote iliyotolewa kwa ajili yangu, kafara iliyotolewa kwa ajili ya watu hawa, kafara iliyotolewa juu ya mke wangu na familia yake, kafara za magonjwa na kila madhabahu iliyotolewa na kila kwa matambiko iliyofanya na kila mikataba iliyotengenezwa na wakala wa kuzimu, iliyotengenezwa na wakuu, iliyotengenezwa na majeshi ya wafu, na wakamata kwenye ulimwengu roho, na zivunja na zipasua na achilia panga ya damu ya mwanakondoo. Kafara zote Iliyotengenezwa juu ya Lisa, kafara yote iliyotengenezwa, iliyotolewa kwa ajili ya Wanjiku, kafara zote za kichawi, kafara iliyotengenezwa juu ya Nerea, na zikamata kwenye anga, pasuka vipande, na achia moto damu mwanakondoo, na achia radi, maana imeandikwa yule anayejibu kwa moto ndiyo Mungu wetu. Imeandikwa Mungu ni Mungu wa vita, jina lake ni Yehova. Imeandikwa aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Imeandikwa aliyejikusanya kwa ajili yangu ataangamia kwa ajili yangu. Na achia moto sasa, na achia radi, radi damu mwanakondoo, vunjika vipande, na vunja kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili yangu, na pasua na fyeka kila mikataba iliyotengenezwa kwa ajili ya watoto, pasuka vipande vipande kwa damu mwanakondoo, maana imeandikwa, umenipaka mafuta mabichi, umenipatia pembe za chuma, na ndivyo maisha yangu ilivyo katika jina la Yesu Kristo. Na waponda, na waponda, na wavunjilia mbali, na wapasulia mbali, pasuka vipande vipande, enyi madhabahu, enyi kafara, ewe damu ya kafara inayonena mabaya juu yangu na kunyamazisha, ewe damu ya kafara inayonena mabaya juu ya watu, inayosema asiolewe, inayosema asiwe na biashara, inayosema akuwe maskini na kunyamazisha, ewe damu ya kafara, nyamaza kwa damu ya mwanakondoo, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, na kufyekelea mbali na kupasulia mbali, na achilia moto, na achilia maji, na achilia tufani, na achilia upepo wa damu ya mwanakondoo, na somba kila kafara, na haribu kwa damu ya mwanakondoo. Pasuka, pasuka leo, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kuvunja kila mikataba, endelea kuharibu kila kafara, endelea kufyekelea mbali, endelea kuvunjilia mbali. Sema naachia moto, naachilia radi, naachilia umeme, achilia moto sasa, achilia radi, achilia moto wenye uhai, achilia moto, moto wa maangamizi kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, haribu, pasua vipande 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 kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Ewe damu ya kafara inayonena mabaya juu yako inyamazishe. Ewe upepo wa magonjwa uliotumwa kwa ajili yangu na kunyamazisha. Ewe moto wa maangamizi uliotumwa juu yangu na kunyamazisha kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika vipande vipande kwa damu ya Yesu na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kuvunja, endelea kupasua. Nataka sasa tuwakamate wafalme, tuwakamate wakuu, tuwakamate wachawi wote, madevil worshiper wote na wakala wa kuzimu kwa damu ya mwanakondoo, wa familia na wote wa nje, aliyetengeneza system za ukoo, aliyetengeneza system za maangamizi, aliyetengeneza system za pesa, aliyetengeneza system za ndoa. Nataka tuwakamate. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa chochote nitakachofunga duniani basi kimefungwa na mbinguni. Na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, na wakamata wafalme wa ukoo, na wakamata wale wazee waliokufa dhambini, na wakamata na wafunga, na wakamata wachawi wote ambao wananihusu mimi, na wakamata na wafunga wakala wote wa kuzimu, kila agent wa kuzimu aliyejipanga ili kushinda nami, na mkamata na mfunga, na mfunga matita matita, na mfunga matita matita. Tena unasema imeandikwa, wafalme wao tutawafunga kwa minyororo na wakuu wao tutawafunga kwa pingu za chuma. Unaanza kuwafunga sasa, unaanza kuwafunga. Sema nawafunga waganga waliojipanga juu yangu na wafunga, aliyejipanga juu yangu na mfunga, yule rafiki mshirikina aliyeniendea kwa mganga na mkamata na mfunga. Kila roho inayotoka kuzimu na ikamata na ifunga kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho iliyo nje na ikamata na ifunga kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza kuomba hivyo, aliye na mwili na asiye na mwili unawakamata, unawafunga kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus, anza kuwakamata ukiwafunga, wakamata ukiwafunga, sema na wakamata na wafunga na wafunga matita matita. Tena unaweza sema na mtume malaika awakusanya wafunge kila roho inaleta maangamizi juu ya maisha yangu, na ikamata na ifunga. Kila roho iliyotuma ya umaskini na ikamata na wafunga na ifunga kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho iliyokwama kwenye nyumba yangu na ikamata na ifunga kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho inayotoka kuzimu, wachawi, waganga, washirikina, madevil worshiper, waizi, wa mila roho za watu, na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Matambiko, mapepo ukoo na zikamata na zifunga kwa damu ya mwanakondoo. Ukizifunga unaanza kuziachilia moto, unaanza kuzishusha pande za mwisho za kuzimu. Sema naamuru ardhi ifunguke, iwameze wangali hai, na washusha pande za mwisho za kuzimu katika jina la Yesu Kristo kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa kila kitu kimewekwa chini ya uongozi wangu, na zifyekelea mbali, na vaa chapeo la wokovu, na toa upango rohoni, na wapondelea mbali, na wavunjilia mbali wachawi wote ukoo, na wafyeka, na wafyeka. Anza kuwafyeka sasa, anza kuwapasua, anza kuwafyeka. Unawaambia umenijia kwa uchawi na kujia kwa jina la Bwana, umenijia kama roho ya ufukara na kujia kwa jina la Bwana, umenijia kama spiritual spouse na kujia kwa jina la Bwana, na kuangamiza na kupasua vipande vipande, maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Aliyenizunguka naye amezungukwa. Kwao kuna mkono wa mwanadamu, kwetu kuna mkono wa Mungu wa Israeli. Katika jina la Yesu Kristo imeandikwa nisiogope, imeandikwa nisifadhaike, imeandikwa Maana nitakapokanyaga na wayo ya miguu yangu nitapamiliki. Ananizuia, kila roho inanizuia nisimiliki biashara, naikamata, naifunga, naifyekelea mbali, naipasua vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Anza kufyeka ulivyovifunga. Vunja, haribu, teketeza kwa damu ya mwana-kondoo. Achilia moto, achilia radi, achilia umeme, achilia, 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 achilia tufani. Umevaa silaha za Bwana za vita, achilia kwenye anga, achilia kwenye nchi, pasua viti vyao vya enzi, vivunje vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Nafunga wakala wote wa kuzimu, nafunga wafalme wote wa anga, na wafunga wenye mataifa, na wafunga kwa damu ya mwana-kondoo, majeshi ya pepo baya, nafunga wachawi wote walioshika watoa, na wakamata na wafunga mizimu ya ukoo yao, na ikamata na ifunga maroho zilizotumwa kutoka kuzimu za kuzuia biashara, za kuzuia ndoa, za kuzuia kazi, za kuzuia maisha. Imeandikwa makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye. Na kamata alileta makwazo juu yangu, alileta makwazo juu ya Lisa, alileta makwazo juu ya Tina, na wakamata na wafunga kwa damu ya mwana-kondoo, na wafunga matita matita, na watume malaika wa Mungu awafunge, maana imeandikwa hao ni roho wanaohudumia wale watakaorithi ufalme. Na watume malaika wa Mungu awafunge, awafunge kila roho itokaye kuzimu ilileta maangamizi juu yangu, kila roho inayotoka kwenye mashimo iliyoleta maangamizi juu ya watoa, na tuma malaika azifunge vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Majeshi ya wafu anayeandama watu wa majeshi ya ukoo na zikamata na zifunga kwa damu ya mwana-kondoo. Yule nyanya mchawi wa ukoo na mkamata na mfunga, yule mkuu nyanya wa ukoo na mkamata na mfunga, yule babu mzee wa kitambo na mkamata na mfunga kwa damu ya mwana-kondoo. Anayetuma patterns za ukoo, anaye tuma magonjwa, anayetuma magonjwa, anayetuma ufukara kwenye familia, na mkamata na mfunga kwa damu ya mwana-kondoo. Na achilia moto, na achilia radi, na wapasua vipande vipande hicho kiti chake cha enzi na kibomoa, maana imeandikwa Bwana utakibomoa, utakibomoa nacho kitaonekana tena. Na bomoa viti vyao vya enzi vya giza na vipasua pasua kwa damu ya mwana-kondoo. Aliyekuja kwa jina la shetani alete maangamizi juu ya watu, na mshambulia kwa moto, na mshambulia, vunjika vipande vipande, pasuka leo na kufyekelea mbali na kuvunja na achilia moto wa damu ya mwana-kondoo, pasuka. Amekuja kwa njia moja, atakimbia kwa njia saba. Ile njia aliyekuja nayo mjini ndiyo njia atakayetoka nayo mjini kwa damu ya mwana-kondoo. Ametujia na magonjwa, amekujia ili kuharibu ndoa, na mshambulia, na mshambulia kila roho iliyokuja kufungisha watu ndoa, na zifyekelea mbali kila roho na pete zao, na watoto wote wa giza na wafyeka na wapasua, vunjika vipande vipande, vunjika kwa damu ya mwana-kondoo, na haribu kafara zao, na ponda ponda mikataba yao, na vunja vunja kila matambiko yao, hiyo damu ya kafara yao na inyamazisha kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya mwana-kondoo unayaweza yote kupitia Kristo akutiaye nguvu. Wewe ni mshindi zaidi ya mshindi katika yule akupendaye. Kama alikujia kwa ndoto na umbo la paka, sema katika jina la Yesu Kristo, aliyekuja na umbo la mnyama na kufyekelea mbali, aliyenifuata na umbo la mtu mwingine na kupasua vipande vipande, aliyefuata kanifukuza usiku na kushambulia kwa moto, aliyevaa umbo la mnyama na kuvua umbo kwa damu ya mwana-kondoo. Imeandikwa, marinda zao zitainuliwa kwenye uso wao na uchi wao utaonekana na mataifa kwa damu ya mwana-kondoo, na kuvua umbo, uliyevaa umbo la mtu mwingine na kuvua umbo, nikikufyekelea mbali, nikikupasua kwa damu ya mwana-kondoo, na pasua kamba zako, na pasua hizo cords of darkness, na pasua aliye vamia mtoto wake na kufyekelea mbali na kuvunja anayewinda maisha ya mtoto na kufyekelea mbali anayewinda biashara yake na kupasua vipande vipande kwa damu ya mwana-kondoo. Anayetuma mauti juu yangu, anayetuma mauti juu ya mke wangu na familia yake na kufyekelea mbali na kufyeka kwa damu ya mwana-kondoo. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga katika jina la Yesu Kristo. Hilo shimo ulilolichimba la mauti na kuingiza ndani ungali hai kwa damu ya mwana-kondoo, na kushusha pande za mwisho za kuzimu na kushusha pande za mwisho za shimo. Shuka kwa damu ya mwana-kondoo, achia maisha yetu, achia biashara yetu, achia kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name. Nataka tujitenge sasa. Kuna uwezekano ulipokuwa mtoto ulikuwa kwenye mahusiano ukajigusa ukashikanishwa na madhabahu fulani. Kuna madhabahu nataka tujitenge sasa, tutoke kati yao. The Bible says, toka kwenye hema za waovu usije kuangamizwa katika dhambi yao. Nataka tutoke kwenye madhabahu zao, tujitenge nao, kama vile Abraham alivyotengwa, na sisi tujitenge, kama vile Paulo Na Barnaba alivyotengwa, na sisi tujitenge kwenye madhabahu zao, tujitenge. Kuna madhabahu za kina bwana, kuna madhabahu za kina ex boyfriend wako ulishikanishwa nazo, nataka tujitenge sasa. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, kila madhabahu uliyoshikanishwa nayo kwa kujua na pasipo kujua, najitenga nao, najitenga nazo, najitenga nazo. Kila roho iliyoniandama ili niangamize, ili nishikanishe na ile madhabahu, naifyeka. Kila kuzimu, kila mchawi aliyenifuata ili kuniangamiza kupitia madhabahu, nampasua. Najitenga na kila madhabahu ya kuzimu, najitenga nazo kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitenga sasa, endelea kujitenga. Kuna mahali uko unafanya kazi, kumbe ile kampuni na madhabahu mbaya. Kuna mahali unaishi, kumbe kule kuna madhabahu pia wamekushikanisha nayo, wamekufunga pale, usiame nyumba, wamekufunga pale, ufanye kazi, ufanye kazi miaka na miaka mpaka usitoke, utumie pesa ama ukipata pesa upate nenda wapi. Wamekushikanisha na madhabahu ili wakutumie. Oh, ndio maana Biblia inasema watu hawa ni watu waliofungwa, watu walio ibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye magereza, wamekuwa mawindo, wala hakuna okoaye wala hakuna itaye. Kuna uwezekano umefungwa, anza kujitenga sasa, anza kujitenga, jitenge na kila madhabahu ulioshikanishwa kwa kujua na pasipo kujua. Unasema kabisa, kila madhabahu ambayo ilinishikanisha mimi kwa kujua na pasipo kujua, najitenga nao, na kila roho inanifuata kutoka kwenye nyumba yao, naikamata, naifyeka, naivunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitenga kwa damu ya Yesu, na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Hey, kwa damu ya mwanakondoo jitenge na kila madhabahu ya soul ties ilileta soul ties, jitenge nazo na kila madhabahu ulioshikanishwa, madhabahu ya magonjwa jitenge nazo kwa damu ya mwanakondoo, madhabahu za ex wako jitenge nazo, madhabahu za kazini jitenge nazo, madhabahu hiyo, madhabahu za rafiki jitenge nazo, jitenge usije ukaangamizwa kwenye hema za uovu wao, usije ukaangamizwa kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa Jehova, ikiwa watu wako ulioita kwa jina lako wakinyenyekea na kuomba na kutafuta uso wako na kuacha njia zao potofu, basi Baba kutoka mbinguni utasikia na utaponya nchi yao. Imeandikwa, ulimtenga Barnaba ukamtenga Paulo ili afanye kazi yako, na mimi navaa mamlaka sasa kwa damu ya mwanakondoo, kila madhabahu ulioshikanishwa toa, kila madhabahu ya kuzimu walioshikanishwa kwa kujua na pasipo kujua, navaa mamlaka na watenga, na watenga kila moja na kila madhabahu ya kuzimu, na watenga kila mmoja, kila madhabahu iliyotoka kwenye mashimo, kila madhabahu kwenye anga, na watenga, na watenga, na watenga, kila roho inayofuata iliyoangamiza, na ishambulia kwa moto, na ishambulia, na achia moto iwafunje, na achia moto iwateketeze kwa damu ya mwanakondoo. Kila roho ya joka, kila roho ya ufukara, kila roho ya umaskini aliyojishikanisha kwa kujua na pasipo kujua, na achilia moto ile roho inayoandama watoto wake, ile roho inayoandama uzazi wake, ile roho inayoandama kazi yake, na ifyekelea mbali, na ipasua vipande vipande, na watenga, na watenga, na watenga, naweka ukuta wa moto, hakuna atakayemgusa, maana imeandikwa, tutaangusha makumi elfu upande wa kulia, tutaangusha maelfu upande wa kushoto, lakini hakuna kitakachokudhuru katika jina la Yesu Kristo. Naangusha kila madhabahu walioshikanishwa nayo, naziangusha, naziporomosha. Aliyetengeneza kiti chake cha enzi atume magonjwa, na mfyeka, na ponda ponda kila ngome ya madhabahu, na ifyekelea mbali, pasuka vipande vipande, na achilia moto, maana Mungu anajibu kwa moto. Imeandikwa, yule ajaye achelewi wala akawii. Na vaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, maana mimi ni miungu, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, umetufanya kuwa kuhani juu ya Sayuni kwa damu ya mwana-kondoo, ili tuvunje, tuharibu, tuteketeze, tupande na tujenge. Leo navaa mamlaka, najitenga nazo, navaa mamlaka, natenga watoa, na ponda ponda kila madhabahu, nikisagasaga kila madhabahu, na watenga nazo madhabahu za giza, na watenga nazo kwa damu ya mwana-kondoo, na watoa kwenye hema za ovu, na watoa kwenye hema za magonjwa, na watoa, na watoa, na watoa, maana mabaya hayatawapata wala tauni haitokaribia hemani mwao. Kama alishikanishwa madhabahu kwenye kanisa ya giza, na fyeka kwa damu ya mwana-kondoo. Kama alishikanishwa na pasta wa kuzimu, na mpasua huyo pasta. Kama ni nabii, na mfyekelee ambaye aliyemshikanisha na madhabahu za magonjwa, na mfyeka aliyemfunga, anamfyeka na kata hizo madhabahu, na zipasua hizo kamba za akili, vunjika vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kuvunja, endelea kujitenga, sema najitenga. Si lazima upige sauti tu, mimi naombaga kwa nguvu. Unaweza sema tu katika jina la Yesu Kristo, mimi ni mwana wa Mungu aliye hai. Kama mimi ni mwana wa Mungu aliye hai, najitenga na kila madhabahu ya kuzimu iliyoshikanishwa kwa kujua na pasipo kujua, najitenga nazo, najitenga kwa damu ya mwana-kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, mabaya yatakupata wewe, wala tauni haitokaribia imani mwako. Utamkanyaga mwananyoka, utamkanyaga mwana simba. Anza kujitenga, endelea kujitenga. Ukitaka zipasue, yani wewe tenda unavyotaka wewe. Ukitaka zivunje, ukitaka ziharibu. Imeandikwa, adui wako ameletwa chini ya miguu yako, utamtenda kama vile unavyotaka. Adui aliyejipanga kushinda nawe na watenga na mwapisha katika jina la Yesu Kristo. Yule adui aliyetuma kwenye shimo akuja mcheleweshe maisha yake, yule adui aliyetuma kutoka kuzimu akuje amfunge na mpasua. Imeandikwa, adui ameletwa chini ya miguu yangu, nimtende kama navyotaka mimi. Imeandikwa, zile mishale zao zitatumika kuwadunga nao mioyo na zile upinde zao zitavunjwa na wapasua mioyo yao kwa damu na kondoo, na achilia moto adui wa maisha yangu, pasuka vipande vipande. Imeandikwa, sina ghadhabu, nikipatana na miba na michongoma nitaikanyaga na kuiteketeza. Enyi miba ya magonjwa na wateketeza kwa damu na kondoo. Enyi magonjwa mliowekwa mbele ya watoa, na zivunjilia mbali, na vunja kila roho ya kutoka kuzimu iliyoandama watoa, na pasua vipande vipande kwa damu na kondoo. Nikiweka ulinzi wa damu ya Yesu, hakuna atakayewagusa, maana tumefichwa chini ya uvuli wa mbawa za Yesu Kristo kwa damu na kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu Kristo. Vunja, nataka tuvunje spiritual spouses, tuwavunje kiaina, tuliwavunja kidogo, lakini nataka tuvunje kila ndoa ya giza, tuvunje kila familia ya kuzimu, tupasue watoto wote wa giza, vunjika, kamba zao pasuka, pete zao vunjika, certificate zao pasua vipande vipande, ujitenge, upasue, uponde, uachilie moto, uzisagesage, maana imeandikwa, kuliwa ataliwa, adui zako atafungwa, aliyekuja kukuteka naye atatekwa, aliyekuja kukuinda naye atawindwa. Anza sasa kuvunja kila ndoa ya kishetani. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwana-kondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Kila ndoa ya kishetani naivunja vipande, kila familia ya giza naipasua, wale watoto wa ndotoni na wafyekelea mbali, wale watoto wa kuzimu na wafyeka, na wafyeka, na waponda, na pete zao nazivunja, mikataba yao naivunja kwa damu ya mwana-kondoo, na kundi lao nalisambaratisha kwa damu ya mwana-kondoo, nasambaratisha ile kundi la wachawi, nasambaratisha lile kundi la madevil worshiper, nasambaratisha lile kundi la spiritual spouse, na alisambaa na alisambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvunja ndoa za giza, vunja ndoa, alafu vunja familia za kishetani kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kuvunja, endelea kupasua, vunja kila ndoa kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja. Amekufungisha ndoa atumie nyota yako, amekufungisha ndoa usipate kazi, amekufungisha ndoa usipate mchumba, amekufungisha ndoa eti wewe atumie nyota yako. Ni mfanyabiashara wa miili na roho za watu, leo anapasuka, leo anavunjika, leo anaangamia katika ubora wake. Biblia inasema nitavunja akili za wenye akili, nitaharibu hekima za wenye hekima. Pasua sasa, endelea kuvunja, haribu kila ndoa, haribu pia watoto wa kishetani kwa damu ya mwana-kondoo. Na wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na neno la ushuhuda wao, hata wakupenda maisha yao hadi kufa. Endelea kufyekelea mbali, vunja kila ndoa kwa damu ya mwana-kondoo. Pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, vunjilia mbali, vunja na pete zao, vunja na maagano yao, vunja na certificate zao, vunja na watoto wao, vunja na familia zao kwa damu ya mwanakondoo. Ametengeneza familia, ametengeneza himaya juu yako kwa damu ya mwanakondoo, anatumia nyota yako, vunja vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Imeandikwa, walimlilia Bwana katika dhiki yao, Bwana akawasikia, Bwana akaponya na shida zao. Kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, Mungu amevunja mapigo ya shaba. Imeandikwa, amevunja malango ya chuma. Anza kupasua sasa kila ndoa, vunja kwa damu ya mwanakondoo, na pete zao vunja, mpaka mikataba yao pasua kwa damu ya mwanakondoo. Ambia kuachia kwa damu ya Yesu. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka. Imeandikwa, tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa, hatujapokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tumepokea roho ya ushujaa ambayo kwayo tunalia Abba Father. Navaa mamlaka, navunja kila ndoa ya kishetani, napasua pete zao, naziangamiza kila ndoa aliyekuja kufungisha watoto, nazifyekelea mbali, na watoto na familia ya giza naipasua vipande vipande, wale watoto wa kuzimu na wafyekelea mbali na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Wale watoto wanatumia nyota yetu, wale watoto, wale wanawake wa kishetani, ule mwanamke wa kishetani, ule mzee wa kishetani aliyekuja kufungisha ndoa, kama kuna mwili ama hakuna mwili, sitaki kutambua. Mimi namponda, nampasua, naachilia moto, navunja pete zao, navunja maagano yao, navunja mikataba yao, napasua kafara zao. Achia maisha ya watu, achia nyota zao, achia, achia kwa damu ya mwanakondoo aliyevaa Irizi, pasuka vipande vipande, na jaa na kuwa moto, na geuka na kuwa moto, maana imeandikwa, fanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miale ya moto. Na geuka na kuwa moto, nateketeza kulia, nateketeza kushoto, na pasua pete zao nazifyeka kwa damu na kondoo. Mikataba yao naivunja, certificate zao na familia yote ya giza, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Angamia leo na kuangamiza na kushusha pande za mwisho za kuzimu. Aliyeiba nyota, pasuka, achia kwa damu ya mwanakondoo, na kushambulia na kushambulia kwa moto. Umemtumia magonjwa, umetuma jini na kushambulia, na amuru kuanzia leo zile jini ulizotuma zikugeukie wewe kwa damu ya mwanakondoo, kwa ubaya uliyetengeneza, maana ulikusudia mabaya juu yetu, lakini Mungu amekusudia mema. Na kushambulia na amuru zile pepo ulizotuma zikugeukie wewe kwa damu ya kondoo, maana kila chimbaye shimo ataingia ndani. Ulikuja kufungisha ndoa, na amuru na amsha majitu ya mbinguni, na amsha majitu ya kuzimu ya kuponde ponde, ya kutafune, ya kusage sage, maana umejifanya unaifungisha watu ndoa, umejifanya mtumiaji nyota, na kufyekelea mbali. Pasuka na pete zako, pasuka na mikataba yako, pasuka na wasaidizi wako, na sambaratisha mikutano yote ya kuzimu, na isambaratisha kwa damu na kondoo, maana imeandikwa, atakayejikusanya kwa ajili yangu na ajaamuriwa na Mungu, ataanguka kwa ajili yangu. Naangusha kila mikatano, kila mikutano ya kuzimu, na iangusha mikutano ya kufungishwa ndoa, pasuka mikutano ya familia ya kuzimu, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus, tunaomba kwa kuvunja, tunaomba kwa kumiliki. Leo tunamiliki nchi, leo tunamiliki kwa damu ya mwanakondoo, tunamiliki kila kitu kwa damu ya Yesu. Tunavunja, tunaponda, tunafyeka, tunaangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuvunje sasa. Kuna vitu vimewekwa kwenye mwili wako, kuna pepo zimeingia zikageuka, nataka tupasue, alafu kuna pepo ziko nje, nataka tuvunje sasa, tuzinyofoe, tuzitoe kwenye system yako, unazitoa kwenye ulimwengu wa roho. Mtu wa kwanza ametoka kwa udongo, mtu wa pili ametoka kwa Mungu. Imeandikwa, chochote kilichozaliwa na Mungu kimeushinda ulimwengu. Sisi tumetoka mbinguni, tumeletwa kwa wakati wetu. Hakuna vile mwili wako kama ni hekalu la Bwana na kuna vitu vinatembea ndani. Hakuna vile mwili wako ni hekalu la Bwana na kuna vitu vimetengenezwa kwa jina lako zimekaa nje. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo, chochote kilicho kwenye mwili wangu ambacho si kitakatifu, kila pando ambalo Mungu jalipanda ndani ya maisha yangu imewekwa ndani yangu, na inyofoa na ikata kwenye mizizi. Kila pando lililopandwa nje likaitwa kwa jina langu, na ifyekelea mbali na ipasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kung'oa hizo mapando, anza kung'oa hizo vitu zinatembea kwenye mwili wako, unaanza kuziapisha katika jina la Yesu Kristo, unaziteketeza, unazifadhaisha, unaziangamiza, alafu unazinyofoa kwa damu ya mwanakondoo, unazinyofoa in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Kuna vitu zimeingia kwenye mwili wako zikafunga uzazi, kuna vitu zimeingia kwenye mwili wako zikafunga akili, zikafunga miguu, zikafunga mikono. Sema katika jina la Yesu Kristo, chochote ambacho si kitakatifu kwenye mwili wangu, kila pando ambalo Baba hujalipanda ndani ya mwili wangu nalinyofoa na kiapisha katika jina la Yesu. Toweka, toka na virago vyako. Imeandikwa, mkaribeni Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Ewe joka uliyeingia ndani na kupinga na virago vyako vya magonjwa na virago vyako vya na kufyekelea mbali na kupasua na chochote ambacho kimetengenezwa nje juu yangu na kiangamiza na kiponda ponda na kisagasaga. Alitengeneza wadoli juu yangu, pasuka. Alitengeneza sanamu juu yangu, fyeka, fyeka vipande, pasua vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuzinyofoa, zikate kwenye mizizi, zikate, zikate kwenye mizizi kwa damu ya mwanakondoo. Zinyofoe, zinyofoe, ng'oa kwenye mizizi. Kila pando ambalo Mungu hajalipanda ndani ya maisha yako itoe kwa damu ya mwanakondoo. Amekuingizia vitu kwenye mwili zinatembea kwenye akili, ndio maana ukilala unahisi kuna vitu zinatembea kwenye kichwa, ndio maana ukiamka unahisi kuna uzito, kuna kitu kimewekwa ndani yako. Unaomba, unaomba, unaomba kwa Mungu, unaomba kwa kumaanisha, unasema katika jina la Yesu Kristo, chochote kilichoingizwa kwenye mwili kinakuja kunisumbua, kinakuja kunichunguza, chochote kilio ingizwa kwenye mwili ili kufunga uzazi wangu, ili kufunga nyota yangu, na zikamata, na zinyofoa, na zinyofoa, na zishusha pande za mwisho za kuzimu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu ali hai. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba, omba kwa kumaanisha. Zinyofoe za ndani na za nje, pasua vipande vipande. Kuna mtu ametengeneza kamdoli akaingiza kwenye chupa, kuna mtu ametengeneza irizi akakuingiza kwenye irizi, unazipasua. Biblia inasema itoe nafsi yangu kwenye kifungu nipate kukuhimidi. Leo tunatoka kwenye shimo za uharibifu, unafyeka za ndani, unafyeka za nje kwa damu ya mwanakondoo.
In Jesus name, kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoingizwa ndani ya watu hawa, chochote kilichotegwa nje, roho yote ya kuzimu iliyoingia ndani ikageuka ikakuwa shida, ikageuka ikamfanya akose kazi, ikageuka ikamfanya kuwa fukara, ikageuka ikafunga uzazi, na zikamata, na zikamata, na zikamata, na zifunga kila pando ambalo Baba hujalipanda, kila pando ya kuzimu ambayo imeingia kwenye mwili, na inyofoa na ikatakata kwenye mizizi na ipasua, fyeka vipande na achilia moto na zikanyaga kanyaga na ziangamiza, maana imeandikwa tutawakanyaga waovu na watakuwa kama vumbi chini ya miguu yetu. Na pasua kila pando iliyoingia ndani na fyeka na fyeka kila pando iliyo nje na ziteketeza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vunjika vipande vipande, pasuka leo, pasuka na teketeza kila pando la kuzimu, vunjika vipande na nyotoa nanyofoa kila roho iletaye mauti, nanyofoa. Maana imeandikwa kama vile wana walivyoshiriki damu na nyama, ndivyo alivyo Yesu Kristo, ili kwa njia ya kifo akamshinda yule aliye na nguvu ya mauti, yaani Ibilisi. Imeandikwa yuaja mkuu wa ulimwengu, lakini hana lolote juu ya maisha yangu, maana kwa habari za hukumu amekwisha kuhukumiwa. Ewe pepo uliyeingia ndani, umekwisha kuhukumiwa na kupasua na kufyeka kwa damu ya Mwana-Kondoo, maana sisi ndio rungu na silaha za Bwana za vita, wafalme wa giza walioingia ndani, mababu wasio na mwili walioingia ndani, na kufyekelea mbali na kupasua ile njia uliyokuja nayo na kuwapisha leo. Rudi na ile njia kwa damu ya Mwana-Kondoo, na atuma malaika wa Mungu akushambulie, akushambulie kwa moto, na waweka kwenye njia ya utelezi. Pasuka vipande vipande, mashimo yote ya uharibifu. Tunatoka, tunatoka kwenye mashimo ya magonjwa, tunatoka kwenye kamba za kuzimu, tunatoka kwenye kamba za kuzuia ndoa, tunatoka kwenye kamba za ufukara, na katakata kila minyororo, na katakata leo misingi ya gereza imetetemeka, milango imefunguka na pingu zimefunguka kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nalegeza kila pingu ya mauti, nalegeza kila pingu ya kuzimu, na ilivunjilia mbali, pasuka vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Endelea kuvunja. Kuna vitu vimetumwa, majoka lazima zitoke kwenye madhabahu, alafu zinatumwa kwako, zinabeba zile mikataba, zinaingia ndani. Ama ni baba amefungiwa kuzimu, anakuja anaingia ndani yako, anaanza kukumonita ndani yako, ama anaingia ndani yako, anakuletea mtu, mnafanya naye tendo la ndoa, anaiba nyota ya mtu akiwa ndani yako. Leo katika jina la Yesu Kristo, kila pando ambalo Mungu hajalipanda juu ya maisha yako nalinyofoa katika jina la Yesu Kristo. Kila pando aliyenitegea mauti nje, na mfyeka na mpasua vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. In Jesus name. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. In Jesus. Kila roho zilizotumwa za manyoka pasuka vipande vipande, kila roho za kuzimu vunjika vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja, haribu, ponda kwa damu ya Mwana-Kondoo. In Jesus name. Kwa damu ya Mwana-Kondoo. Amekuja kukushikilia usipate mchumba, amekuja kukushikilia uteseke wewe, wao waishi na amani, uteseke wewe, wao wafurahi. Leo katika jina la Yesu unawapasua, unawafyeka, vunja vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. Nataka tufute kila alama, tufute majina zetu kwenye vitabu za wachawi, tufute majina zetu kwenye vitabu za mauti, tufute. Ameandika majina, ameandika majina zako kwenye ukuta za uchawi, ameandika majina zako, tunataka tufute. Ametengeneza alama juu ya maisha yako, nataka tuifute kwa damu ya Mwana-Kondoo. Alama ya ufukara futika vipande vipande kwa damu ya Mwana-Kondoo. In Jesus name. Unaombaje? Unasema katika jina la Yesu Kristo, mwilini mwangu nimebeba chapa za damu ya Mwana-Kondoo, mtu yote asinitaabishe katika jina aliyeniwekea chapa ya mauti naifuta kwa damu ya Mwana-Kondoo, maana imeandikwa Mungu ni roho, na palipo roho wa Mungu pana uhuru. Natangaza uhuru juu ya maisha yangu, nikifuta kila alama na chapa ya kuzimu, naifutilia mbali, naifutilia mbali. Aliyetengeneza, aliyeweka jina langu kwenye vitabu za kuzimu na aziteketeza, aliyeweka jina langu kwenye vitabu za mauti na kufyeka, na fyeka, na vunja, na pasua. Anza kufuta kila chapa na alama za kuzimu, alama za ufukara, alama za magonjwa, alama za kuzuia ndoa. Futa, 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 futa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kuna watu wamewekewa chapa kwenye kipaji, hauoni kwa sababu hauna macho rohoni. Kuna watu wamewekewa chapa kwenye tumbo, hauoni kwa sababu hauna macho rohoni. Nasema nafuta, nafuta, nafuta kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, futa hizo chapa kwa damu ya Mwana-Kondoo, futa zote kwa damu ya Mwana-Kondoo, futa katika jina la Yesu Kristo, in Jesus name, na uwezo wa Mungu aliye hai. Endelea kufuta, sema katika jina la Yesu Kristo, mwilini mwangu nimebeba chapa za damu ya Mwana-Kondoo, mtu yote asinitaabishe kwa damu ya Mwana-Kondoo.
Katika jina la Yesu Kristo, in Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka, maana imeandikwa Baba, mwilini mwetu tumebeba chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yote asitutaabishe. Navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo, aliyeroga kwa vitabu akatengeneza chapa za magonjwa, aliyeroga na vitabu za kuzimu akaleta chapa za kuzimu, aliyeroga na vitabu, nateketeza vitabu zao, nateketeza alama zote za giza, nazifuta vipande vipande, nazifuta kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Imeandikwa, jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Imeandikwa, tumesulubiwa pamoja naye, tukafa pamoja naye, na maisha tunaishi kupitia imani ya Yesu Kristo. Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye kwenye ulimwengu. Nafuta kila chapa ya ufukara na ifutilia mbali. Aliyeandika majina zetu kuzimu, aliyeweka majina zetu kwenye vitabu za mauti, na mfyeka, nateketeza, nateketeza, na wafyekelea mbali, na wapasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, malaika Mikaeli na malaika zake akamshinda yule joka na malaika zake. Nami katika jina la Yesu Kristo namshinda wachawi na wakala wake, na wapasua vipande vipande. Imeandikwa, watenda mabaya na watesi wangu walipokaribia kunila nyama walijikwaa. Nami naamuru kuanzia leo, aliyekuja kunitafuna na mtafuna kwa damu ya mwanakondoo, aliyekuja kuniangamiza na mwangamiza, aliyekuja kuandika jina letu akaweka chapa za magonjwa na mpasua na chapa zake nazifyeka nazipasua vipande vipande. Akikoswa na upanga wangu anapatwa na upanga wa Gideoni, akikoswa na upanga wa Gideoni anapatwa na upanga wa damu ya mwanakondoo. Na wafyekelea mbali na waweka kwenye njia ya utelezi iliyojaa giza, na watume malaika awapasue vipande vipande. Pasuka, nikifuta kila chapa ya magonjwa, nikifuta kila chapa ya ufukara, nikifuta kila chapa ya kukosa kazi, nikifuta kila chapa ya mauti, nikifuta kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tujenge madhabahu dakika moja, tujenge madhabahu alafu tuanze kumiliki. Biblia inasema mahali popote utakapo kanyaga na wayo ya miguu yako lazima utamiliki, lazima umiliki, lazima umiliki. Mahali hapo unaishi lazima upamiliki, kazi unayofanya lazima umiliki kwa damu ya mwanakondoo. Haujui kumiliki kwa sababu wamekuondoa kwenye nafasi yako. Tutafika aliyekuondoa, alafu tutamiliki gari, tutamiliki ndoa, tutamiliki, maana sisi ni wana wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, nenda kalipize kisasi juu ya Amaleki kwa ajili ya Wanaisraeli. Imeandikwa, pembe za Moabu zitavunjwa na mkono wake kuume utakatwa. Lazima tukate pembe za waovu, lazima tupasue vipande vipande, lazima tukamate pembe zao tuzikate kate kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa sisi tuko na ukali kama wa simba jike. Imeandikwa tuko na nguvu kama za nyati. Imeandikwa tumepatiwa kwato za shaba, tutapiga mataifa mengi. Anza sasa kujenga madhabahu, jenga madhabahu haraka, real quick. Sema katika jina la Yesu Kristo, mimi ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia. Najenga madhabahu kwa damu ya mwanakondoo, najenga madhabahu juu yangu, najenga madhabahu juu ya chochote ambacho kinanihusu, najenga madhabahu ya Bwana, najenga madhabahu ya ufalme, najenga katika jina la Yesu Kristo. Tukijenga sasa, tunaanza kumiliki. Tunaanza kumiliki tukirudisha nyota, tunaanza kumiliki tukirudisha nyota, tunaanza kumiliki tukifungulisha baraka, tunafungulisha hekima, tunafungulisha maisha marefu, tunafungulisha mali inayodumu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujenga sasa, jenga madhabahu, jenga madhabahu alafu tumiliki. Unajenga, tumebomoa, tumevunja, tumewafyeka, sasa tunajenga alafu tunaanza kumiliki. Hiyo ndio njia ya kuomba sasa. Hiyo ndio njia ya kuomba. Unapasua alafu unajenga kama Gideoni, alafu unamiliki sasa. Leo ndoa itafunguka, biashara itafunguka kwa damu ya mwanakondoo. Tumewashambulia wenye nguvu, tumewapiga, tumewadondosha, tunajenga sasa. Anza kujenga Tina, anza kujenga. Thank you Lish. Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa mimi ndio mwamba ambaye hekalu la Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitonifikia katika jina la Yesu Kristo kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa Mungu ameniweka kwenye kiganja cha moyo wake kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa mimi ndio mboni ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Najenga madhabahu mapya, najenga madhabahu ya ushindi, najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo juu ya maisha yangu, juu ya mke wangu na familia yake. Najenga madhabahu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa Damu ya mwanakondoo. Jenga, jenga, jenga. Thank you so much Lisa, najenga, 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 najenga. Thank you so much Tina, najenga. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa sisi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa na malango ya kuzimu haitatufikia. Tunajenga, tunajenga madhabahu. Imeandikwa kwa mkono wa Zerubabeli ataweka misingi na kwa mkono wake atajenga ukuta kwa damu ya mwanakondoo. Maana walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zerubabeli na zile taa saba ambazo Baba ndio macho zako zinazunguka kote kote ikitazama wale wanaokuabudu. Leo najenga kwa mkono wa Zerubabeli, najenga kwa mkono wa damu ya mwanakondoo, najenga madhabahu juu ya Zawadi, najenga madhabahu ya ushindi juu ya Emi, najenga madhabahu juu yangu, juu ya mke wangu na familia yake, najenga, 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 najenga madhabahu juu ya Lish, najenga madhabahu ya ushindi, najenga, najenga kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia na kufyeka, ewe mkuu wa ukoo, pasuka vipande vipande. Anayezuia, anayeleta uasi juu ya watu na kufyeka na kupasua kwa damu ya mwanakondoo. Anayepanga kutoa kafara na kufyekelea mbali, pasuka, maana sisi tumeitwa kwa jina la Bwana, na imeandikwa, kabla tujaumbwa kwenye tumbo la uzazi wetu alituchagua, kabla tujazaliwa alitutakasa, akatufanya kuwa wafalme juu ya Sayuni, ili tuvunje, tuharibu, tuponde, tujenge, tupande na kujenga. Leo tunajenga, tunajenga msingi imara kama Gideoni alivyojenga, nasi tunajenga, tunajenga, najenga, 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 najenga maisha yangu kwenye mwamba imara, najenga, maana mimi ndiyo taa ya ulimwengu kwa damu ya mwanakondoo. Najenga, najenga, najenga katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Nataka tuanze kumiliki sasa, tuanze kumiliki. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mahali popote nitakapokanyaga na wayo ya miguu yangu nitapamiliki. Namiliki biashara, namiliki ndoa, namiliki kazi, namiliki mali kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru sasa matukio kwenye ulimwengu wa roho zianze kutokea za kunivusha, matukio kwenye ulimwengu wa roho, mawazo zianze kutokea za kufanya biashara kwa damu ya mwanakondoo. Naamuru sasa, naamuru kuanzia leo, kama ni kazi ianze kutokea ya kunivusha hatua kwa hatua, kama ni mchumba atokee sasa wa kunivusha hatua kwa hatua kwa damu ya mwanakondoo. Anza kumiliki sasa, sema namiliki damu, namiliki gari kwa damu ya mwanakondoo. Matukio yaanze kutokea, kama ni biashara itokee kwa ukubwa kwa damu ya mwanakondoo. Mungu anakubariki kwa ukubwa, anakubariki kwa udogo. Asili ya Mungu si udogo, asili ya Mungu ni ukubwa. Anza sasa kumiliki, anza kumiliki. Ukimiliki unawafyeka wakuu pia, unawapasua wale wakuu wanaozuia, unawavunjilia mbali. Unamiliki kazi kwa damu ya mwanakondoo. Unasema katika jina la Yesu Kristo, yoyote atakayesoma CV yangu naamuru kuanzia leo, neno la Bwana, malaika wa Bwana anitangulie anifanikishe kwa damu ya mwanakondoo, ili biashara niliyofungua na iapisha katika jina la Yesu Kristo ianze kuleta uzao, ianze kuzaa mara saba kwa damu ya mwanakondoo. Unaanza sasa kuongea na kazi yako, unaanza kuongea na maisha yako, unaanza kumiliki nchi, unamiliki gari, unamiliki manyumba. Imeandikwa, kumbukeni rehema za Yesu Kristo, alijapokuwa alikuwa tajiri akaishi maisha maskini, ili kwa kuishi kwake sisi tukuwe matajiri. Lazima tuwe matajiri. Imeandikwa, kumbukeni tena na rehema zake alipowekwa msalabani akavunja laana zote za Torati ili sisi kwa njia ya imani tukue tupate baraka za Ibrahimu. Anza kumiliki sasa. Unamiliki ndoa, unamiliki biashara, unamiliki nchi, unamiliki huduma, unamiliki kwa damu ya mwanakondoo. Biashara unaimiliki kwa damu ya mwanakondoo, kazi unaimiliki kwa damu ya mwanakondoo. Anayezuia unamkamata, unamfyeka. Anayezuia unamkamata, unamdondosha kwa damu ya mwanakondoo. Unamiliki, unamiliki, unamiliki mahali ulipo tu unamiliki. Kama ni biashara umefungua, lazima umiliki, lazima, amesema Bwana wa majeshi, lazima umiliki mahali popote ambapo umekanyaga. Kama ni nyumba unawaza kujenga, lazima uijenge kwa ukubwa kwa damu ya mwanakondoo. Kama ni huduma, kama ni kanisa, lazima uimiliki kwa damu ya mwanakondoo. In Jesus name, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwanakondoo, in Jesus name, in Jesus. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishiye milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, mahali tutakapokanyaga na wayo ya miguu yangu tutapamiliki. Popote Baba watu wao walipokanyaga, lazima wamiliki biashara. Na amuru sasa katika jina, matukio kwenye ulimwengu roho yaanze kutokea sasa, maana imeandikwa, umetubariki sisi kwenye ulimwengu roho kwa baraka zote kwenye ulimwengu roho. Nafungulisha baraka zao, nafungulisha hekima, nafungulisha maisha marefu, nafungulisha mali inayodumu kwa damu ya mwanakondoo.
Imeandikwa, kwa mkono wa kiume wa hekima kuna maisha marefu, na katika mkono wako kushoto kuna mali na heshima. Nafungulisha heshima, nafungulisha kibali, na wavika watu hawa kibali ya damu mwanakondoo. Najivika kibali, namvika mke wangu na familia yake, namvika kibali, namvika maisha marefu kwa damu mwanakondoo. Anayezuia wakuu wa anga, pasuka vipande vipande. Aliyeweka system za kumiliki pesa na kufyeka na kufyeka. Hakuna mapoza juu ya maisha yangu, hakuna mapoza juu ya maisha watu hao, na washambulia kwa moto, na washambulia kwa damu na kondoo, kama vile Elisha alivyochukua chombo kipya akakitia chumvi akaweka kwenye maji Yeriko, nami nachukua kwenye ulimwengu roho, natia chumvi juu ya maisha yangu, natia chumvi juu ya maisha watu hao, natia chumvi. Anayezuia na kufyekelea mbali na kuvunja, aliyeshika mifumo ya makanisa, pasuka vipande vipande. Anayeshika mifumo ya kazi na kufyeka, achia, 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 achia kwa damu na kondoo. Aliyefunga njia zake na kupasua, ewe kerubi unayefunika, hautafunika maisha yangu, maana ulishushwa pande za mwisho za kuzimu kwa habari za hukumu, umekwisha kuhukumiwa katika jina la Yesu Kristo. Hauna lolote kwangu, ijapokuwa unakuja, hautafunga akili yetu. Na kata kamba za akili, na kata kamba za mwili, na kata kata kamba za roho, kamba za nafsi, na zivunja vunja vipande vipande. Sisi ni vyombo huru katika jina la Yesu Kristo, maana tumeitwa kwa jina la Bwana, tumeitwa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu ni Mungu wa vita, jina lake ni Yehova. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwana-kondoo, napigana nao, navaa mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, hii ndiyo tauni ambayo itaipiga watu watakaofanya hasira juu ya Wanaisraeli, nyama zao zitawaoza wangali wamesimama, na macho yao yatawaoza yangali kwenye tundu ya macho zao. Naamuru kuanzia leo, yoyote aliyeninukia mimi, naamuru kuanzia leo, yoyote aliyeninukia akanipiga pasipo na sababu, yoyote aliyemwinukia Sunshine, yoyote aliyemwinukia Lisa, ama yoyote aliyenukia watoa akampiga pasipo na sababu, naamuru kuanzia leo aliwe na chango akufe, kifo na kimpate ghafla, ashuke pande za mwisho za kuzimu. Yoyote aliyezuia kazi yake, yoyote aliyezuia maisha yake, yoyote aliyezuia kazi ya Agatha, yoyote aliyezuia ndoa yake, yoyote aliyepanda mpaka pande za mwisho za kuzimu akazuia, akatengeneza madhabahu, akatengeneza mafundo, na imeandikwa pasipatikane kwetu yule arogaye kwa kupiga mafundo. Imeandikwa pasipatikane mwanamke mwanamume aliye mchawi, lazima uliwe, atapigwa kwa mawe na damu yake itakuwa juu ya kichwa chake. Yoyote mchawi, yoyote wakala wa kuzimu, yoyote mwanadamu asiye na mwili, majeshi ya wafu, wakuu wa anga, wakuu wa maji, wakuu wa bahari, na washambulia, na washambulia, pasuka, achia kazi za watu wao, achia maisha yao, achia uzazi wao kwa damu na kondoo, na haribu familia ya giza, pasuka vipande vipande, na haribu lile kundi lao, magonjwa ya kutengenezwa, shida za kutengenezwa, na zipasua na zifyeka, maana imeandikwa, Mungu hupendi kwa kuhuzunisha watu wako, na ujapohuzunisha unarudisha kwa wingi wa rehema zako. Aliyenihuzunisha kwenye ulimwengu roho na mfyeka, aliyenihuzunisha akanitesa kwenye ulimwengu roho na mpasua. Imeandikwa, usinyamaze kamwe, maana kinywa cha mtu mwongo na kinywa cha ila kimenena uongo juu yangu, akanipiga pasipo na sababu. Na mshambulia aliyenipiga pasipo na sababu, na mfyeka aliyerusha magonjwa juu yangu, na mfyeka aliyerusha magonjwa juu ya watu, na kushambulia, na kushambulia ile mishale iliyorushwa kwenye bahari, na ikamata na irudisha kwao. Maana Mungu ndiyo ngao yangu, Mungu ndiyo mwamba ya wokovu wetu. Kwa damu na kondoo imeandikwa, ikiwa Mungu kwa pande yetu, basi ni nani aliye kinyume yetu? Kinyume yetu. Kwa damu mwanakondoo na vunja kamba zao, na zipasua kila nira ya magonjwa, pasuka vipande vipande, kila nira ya ufukara pasuka kwa damu mwanakondoo. Leo tunamiliki Kenya kwa damu mwanakondoo, tunamiliki Tanzania, tunamiliki anga, tunamiliki magari, tunamiliki utajiri, tunamiliki mega church kwa damu mwanakondoo, tunamiliki kazi, tunamiliki sehemu kwenye kazi, tunamiliki nafasi kwenye kazi. Aliyekaa kutuzuia na mpasua, aliyekwezwa na shetani akakaa kwenye nafasi yetu, pasuka vipande vipande. Aliyekuja kwa jina letu na ametoka kuzimu na kushambulia, na kushambulia, na wadondosha, na wadondosha. Aliyekwezwa na shetani juu ya nafasi yetu na kudondosha, pasuka. Imeandikwa, umeanguka ewe Babeli, mkuu wa makahaba na mwingi wa machukizo ya nchi, nami na kuangusha Babeli ya maisha yangu, na kuangusha Babeli wa maisha watoa, na kudondosha kwa damu mwanakondoo. Imeandikwa, Yezebeli atawekwa kwenye kitanda cha uchungu na wote walioshiriki nao, na wakusanya wote walioshiriki na waganga, na wakusanya wote walioshiriki na shetani ili tuangamie sisi, na waangusha. Lakini sisi tuna Lakini sisi tunastawi kama mitende ya Lebanoni, tunastawi kama miti iliyopandwa kando ya mito kwa damu ya Mwana-Kondoo. Maana imeandikwa, amebarikiwa mtu yule anayemfanya Mungu wa Yakobo kuwa msaada wake. Sisi tumemlingana Mungu wa Yakobo, Mungu katika jina, tunapanua mipaka yetu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mipaka ya ushindi tunaipanua, mipaka ya kumiliki tunaipanua, mipaka ya kumiliki biashara tunaipanua. Kama vile ulivyopanua mipaka ya Yabes, basi yetu pia yanapanuliwa kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tunaongeza mipaka yetu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Imeandikwa, amelaniwa mtu yule anayempiga ndugu yake kwa siri, aliyetupiga kwa magonjwa, aliyepiga watoto hawa, aliyewapiga kwa ufukara, na mshambulia, na mshambulia, vunjika vipande vipande, pasuka na kushambulia kwa moto, angamia, umeanguka, umeanguka, umedondoka na wasaga saga. Maana sisi ni chombo kipya kikali chenye meno, tutavunja vunja vilima na zigeuza zinakuwa kama makapi. Yale magonjwa iliyotumwa, kila roho iliyotumwa ilete magonjwa na itafuna back to the sender kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mishale ya ufukara na ikamata na ipasua na ifyeka na ifyeka, nikijenga ulinzi juu yetu, nikijenga madhabahu ya chuma, nikiweka ulinzi juu ya nyumba yao, nikiweka ulinzi juu ya maisha yao. Imeandikwa, Baba, ewe mkuu wa Israeli, hautawacha mguu wetu usongezwe, utatulinda usinzie, unatulinda haulali. Imeandikwa, sisi ni vichwa, sisi sio mkia. Imeandikwa, sisi ni mwanzo, sisi sio mwisho, katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Yesu aliye hai anayetuweka kwenye njia ya utelezi na mfyeka. Imeandikwa, umetutoa kwenye mashimo ya uharibifu, umetutoa kwenye matope ya udongo, umeimarisha miguu yetu, umeiweka kwenye mwamba. Yoyote awaye anayetuweka kwenye njia ya utelezi na mweka yeye, nikimponda ponda adui wangu wa karibu na kufyeka adui wa watu wa maendeleo na kufyeka adui anayetaka watoto wake na kupasua adui anayetaka ndoa yake na kupasua chochote kilichotegwa ndani na kivunjilia mbali. Imeandikwa, tutakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakacho kudhuru kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na navaa mamlaka tena kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yoyote aliyolisha kitu kwenye ndoto leo naamuru kuanzia leo kidondoke na kikausha na kikausha kwa damu ya Mwana-Kondoo, na kiamuru kisinyae kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kama vile mkono wa Yeroboamu ulivyoganda, nami nagandisha mikono ya wachawi, nagandisha na paralaizisha kazi zao kwa damu ya Mwana-Kondoo, nikiwafyekelea mbali, kama vile Daudi alivyoomba akasema, shauri la Ahithofeli likuwe ujinga mbele za wafalme, nami naamuru kuanzia leo ile shauri ya waganga likuwe ujinga mbele za wakuu wao kwa damu ya Mwana-Kondoo. Akishika jina langu apasuliwe vipande vipande. Naweka sheria kwenye ulimwengu roho, yoyote awaye akitokea mwenye mwili ama asiye na mwili, akapeleka jina langu kuzimu, akapeleka jina la mke wangu na familia yake kuzimu ili atume mauti, akapeleka jina la Idris, akapeleka jina la Lisha, akapeleka jina la Lisa, akapeleka jina la watu hawa, naamuru kuanzia leo apasuke vipande vipande, avunjike, aangamie, adondoke mpaka pande za mwisho za kuzimu. Yoyote anayekusudia kujenga madhabahu na amuru apasuke. Yoyote anayekusudia kutengeneza magonjwa na amuru apasuke kwa damu ya Mwana-Kondoo. Maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome, tukiangusha mawazo na chochote kilichojinua juu ya elimu Bwana, tukiziteka nyara, tukizileta chini ya uongozi wa Kristo, na teka nyara fikra zao na ziponda hizo fikra za magonjwa, na ziponda hizo fikra za kushindwa, na zipasua vipande vipande. Anayeniwazia mabaya leo namshambulia, atanasa kwenye uharibifu wake, atanasa kwenye madhara yake, atanasa kwenye magonjwa yake kwa damu ya Mwana-Kondoo. Aliyepanga mauti juu ya watu na kuamuru kuanzia leo ushuke pande za mwisho za kuzimu. Imeandikwa, ako na uchungu wa uovu, ametunga mimba ya uharibifu, amezaa udanganyifu, amechimba shimo akakichimba chini sana, atanasa kwenye handaki alilochimba na madhara yake yatakuwa juu ya kichwa chake. Leo naamuru aliyechimba shimo juu ya watu, naamuru ataingia ndani, lakini sisi tutastawi, tutastawi kama mitende ya Lebanoni kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kama kuna kafara imesalia na ipasua, kama kuna mikataba imesalia na ivunja, kama kuna wachawi imesalia na waponda, na waponda, maana mkono wa Bwana si mfupi hata ushinde kuokoa. Na washambulia kwenye bahari, na washambulia kwenye moto, na washambulia juu ya bahari, na washambulia kwenye nchi. Yoyote awaye mwenye mwili na asiye na mwili, vunjika kila roho itokayo kuzimu, pasuka, achia, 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 achia nyota za watu, achia kwa damu ya Mwana-Kondoo, achia kazi zao, achia maisha yao, achia, achia na kuapisha katika jina la Yesu Kristo. Ewe joka, ewe babu wa kitambo, ewe roho usiye na mwili, enyi majeshi ya wafu, na washambulia kwa damu ya Mwana-Kondoo, enyi wakuu wa anga, vunjika vipande vipande, achia, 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 achia kwa damu ya Mwana-Kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Tumeomba haya kwa kuamini, amen.